Simba. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri, habari ya wewe?
Mimi ni mzima kabisa wa afya, Mungu anatusaidia. Bwana Malaika, mechi ya Simba pamoja na Fountain Gate imeghairishwa. Sababu kubwa ni uwanja kujaa maji kutokana na mvua zinazonyesha jijini Arusha. Wewe kama mdau wa mpira umelipokeaje?
Kwanza nimepokea kwa masikitiko sana makubwa sana. Sawa, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana na najaribu kushangaa au nashangazwa na mwenendo mbovu wa bodi ya ligi pamoja na TFF. Bodi ya ligi iko very, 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 very sana kama Yanga akigoma kwenda kucheza katika uwanja fulani, kuahirisha kwao ni rahisi sana. Yaani Yanga akisema mechi hataki kuchezea Taifa, anataka mechi Zanzibar, basi bodi ya ligi wako fasta kwa ruhusu akachezea. Lakini pia Yanga wakisema kwamba sisi tutakuchezea Tabora, tunataka tuchezee Dodoma, hata kama ikawa Yanga wao sio wenyeji wa mchezo, wao wageni wa mchezo, na kama michezo mingine kama inatokea, bodi ya ligi iko fasta sana kufanyaje kuwapa hatimiliki hiyo. Lakini bodi ya ligi na TFF hawako bize kuhakikisha kwamba wanaweza, yani ufasa wanaofanya kuwapa ofa Yanga, hawako bize kufanya ufasa kwa ajili ya kuweka viwanja vyao vile viwanja ambao bora. Hiyo mimi ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Haiwezekani kwamba tunafahamu Mungu ameumba dunia na hii dunia, katika maisha ya dunia tunavyoishi kuna masika na kuna kiangazi, kuna msimu wa mvua na kuna msimu wa jua. Sasa inapokuja msimu wa mvua, viongozi hao wanafahamu kwamba mvua zitakuwa ni nyingi, viwanja vitaingia maji na maji hayapaswi kukaa kwenye kiwanja, ili na pia ligi iendelee. Lakini cha ajabu tumeona hii mechi ya Simba kama sikosei, yani ndio uone hakuna bodi ya ligi ya hovyo, ni kama usimamizi wa nchi, kwa sababu bodi ya ligi na TFF mimi nalaumu katika engo hii. Simba hii mechi tatu kuahirisha
Simba
Simba na hawa wa TRA, kama nina kumbukumbu vizuri, na nyinyi pia mtanirekebisha. Hii ni mechi ya, yani hii ni awamu ya tatu kuahirisha na hawa TRA. Ufunguzi wa ligi kama nakumbuka vizuri, ufunguzi wa ligi alipaswa tucheze Simba na nani na TRA. Baada ya ile ngao jamii ikaje ikapelekwa mbele. Mechi yetu tunakita tucheze tena mwezi wa 10, ikatokea sitofahamu ya vurugu tarehe 29, lakini tena wamepanga tena leo naye tena imeahirishwa tena. Nasema kwamba tuna changamoto kubwa sana. TFF na bodi ya ligi wana changamoto kubwa sana, lakini wao wako very sana kwa kuweza kuwapendelea Yanga. Shida iliyopo, uongozi wa bodi ya ligi una shida sana, una changamoto sana, na kwa staili hatuwezi kufanikiwa katika mpira nchini.
Wewe unahisi labda walijua mvua zitakuwepo?
Wali
Walihisi kwamba mvua zitanyesha siku ya leo?
Yaani kwa nini uhisi na wakati hii inafahamika kijiografia, yani kijiografia inafahamika kwamba hapa tulipo na hii miezi tuliyokuwa nayo ni miezi ya mvua.
Kwa hiyo lalamiko lako ni kwamba wangebadilisha venue, I mean uwanja wa kuchezea au wangefanya nini?
Miezi ya mvua kwa kiongozi yoyote ambaye mwenye tahamaki, yani mwenye tahamaki na pia mwenye ueledi mzuri wa akili yake, sawa. Huu msimu wa mvua, kiwanja chochote kile mtakachokiteua kuchezewa mechi, sawa, hicho kiwanja lazima mjihakiki kwamba je, hichi kiwanja ikatokea mvua kubwa ikanyesha, je, tunaweza tukacheza?
Kwa hiyo nataka useme kwamba viwango vya viwanja huwa hawaviangalii mpaka pale mtu fulani atakaposema kwamba ule uwanja ufungiwe.
Hawaviangalii. Maana nimesema bodi ya ligi hawapo kwa niaba kuangalia viwango vya viwanja, ila wapo kwa ajili ya kumsikiliza Yanga anagoma, yani anasema nini na mechi ipi anaigomea, ili wao wapate kumsaidia. Kwa hiyo kwa staili kama hii tutaendelea kila siku mechi yani nchi hiyo, yani timu nyingi za Simba na Yanga tutakuwa na vipolo vipolo vingi vingi, alafu ambavyo ni vipolo havina maana katika maisha yetu na havina afya katika soka letu.
Lakini hii inakuwa kama kitu ambacho kwamba kila siku na haijatokea kwenye timu zingine ndogo ndogo zinapotaka kucheza Simba au Yanga, haya mambo ndio yanatokea. Sijawahi kusikia kiporo cha Pamba Jiji na Namungo.
Sasa nyie si huwa mnashiriki ligi nyingi tofauti tofauti?
Sio shida. Sasa tuna ligi gani?
Si mlikuwa klabu bingwa?
Sasa hivi tuna ligi gani? Klabu bingwa kushiriki tumeshatolewa wote, tumeshatolewa.
Lakini tukio si limetokea kwa dharura, mvua imejaa, imenyesha.
Hii mwandishi habari, labda nikukatishe. Hii swala sio dharura. Ukisema dharura unakosea. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba huu ni msimu wa mvua, maana yake ni masika, muda wote na wakati wote mvua zinanyesha. Kwa hiyo kama ni viongozi ambao wanasimamia mpira nchi hii, viongozi ambao wanateua kuweka ratiba na kalenda ya mechi zote na kila timu, bodi ya ligi wao nao pia binadamu, wana mashamba, wanajua nini maana masika na maana kiangazi. Sasa kama haya yote wao hawajui, basi hawafai kuwa viongozi. Yaani kama wanasema wanahisi au walihisi, unahisi vipi wakati unajua kusema hapa mvua muda wote na wakati wote mvua inanyesha?
Sasa Malaika, kipi kifanyike ili tuwe na viwanja bora vya kucheza mpira msimu wote bila kugairisha mechi wala bila kuwa na utata kwenye viwanja hivi?
Kipi kifanyike ni kuboresha viwanja vyetu. Yaani cha kufanyika kitu moja tu. Cha kufanyika kwamba ni bodi ya ligi pamoja na TFF, Wallace Karia hana kila sababu, yeye ndio anasimamia. Sawa, yeye ndio rais. Tuna kila sababu Wallace Karia kusimama, yaani anatakiwa asimame. Asimame ahakikishe kwamba viwanja vyote vinaboreshwa ipasavyo. Wajue kwamba tunahitaji kwamba viwanja vyetu vichezwe yaani mida yote, iwe msimu wa mvua na iwe msimu wa jua. Hicho kitu lazima kieleweke. Yaani hiyo sio swala tena kuanza kuangalia, ni swala ambalo Wallace Karia analifahamu akiwa kama rais wa mpira nchi hii. Viongozi, mwenyekiti wa bodi ya ligi anafahamu.
Unahisi ni wakati sahihi sasa wa kufanya viwanja vingine, labda huenda kama viwezekani kuwa kufanyiwa foundation chini kwenye nyasi, ni wakati sahihi wa kubadilisha viwanja hivyo viwe na nyasi za bandia kama KMC?
Wakati sahihi ulishafika. Yaani wakati sahihi ulishafika. Hapa labda tuwe tunarudia, ila wakati ulishafika. Yaani hatuna haja kuzungumzia wakati umefika, wakati upi? Sema huu ni wakati wa viongozi wa kukaa kujitafakari. Yaani bodi ya ligi na TFF wanapaswa wakaa wajitafakari. Je, wanatosha au wanatosha mdomoni? Tunaposifu kwamba, na ndio maana kwamba sisi tumeshindwa hata kuendo, tumeshindwa hata kuendo kombe la chani hapa, kombe yani kwamba yeye michuano ya chani ifanyike Tanzania hapa yote, tumeshindwa kuendo. Unajua kwa sababu gani? Zanzibar yani ka nchi kadogo sasa hivi, yani kwamba juzi kati wameenda kuzindua kiwanja kipya kingine, kiwanja ambacho kwamba kina level ya CAF. Sasa kwa nini wenzetu kule hawezi hapa ni kushinda hapa? Maana mpaka sisi kiwanja ambacho level ya CAF ni kimoja tu, Benjamin Mkapa.
Lakini kuna kinachotengenezwa Arusha.
Kinachotengenezwa, yaani muda ambao wameanza cha Arusha na wao kule wameanza kule wapi, si kule Unguja, sawa, kwenye ule wajao, muda ambao wameanza muda huu mmoja, wala wamemaliza siku bado.
Lakini mashindano bado.
Kuwa mashindano bado sio shida, wenzetu kule tayari uwanja umeshaisha.
Na wakatumika Mapinduzi.
Na ndio maana nimesema kwamba kinachotakiwa sasa hivi Wallace Karia, rais wa TFF, rais wa mpira nchi hii, anapaswa asimame kidete kweli kweli kuhakikisha viwanja vyote viweze kusimamiwa kwa usawa, au tunasema isimamiwe barabara, ili mradi viwanja viweze kukizi yani kukizi haja au kukizi matakwa, basi hata yasiyo ya CAF viweze kukizi matakwa ya ligi, yani kwamba mechi yoyote ikipangwa muda wote na wakati wowote, iwe mvua iwe jua, mechi iweze kuchezwa. Lakini sasa hivi viwanja ambavyo vinaweza kutumika wakati wa mvua ni vya kusabu. Kila siku vipo viwanja vinafunguliwa, vinafungwa, vinafunguliwa, vinafungwa. Uone kama ni utoto?
Ikiwemo cha Arusha.
Ni bora umesema wewe mwandishi.
Ndio kufunguliwa muda si mrefu.
Lakini hebu niambie kwamba pale ndo kufunguliwa. Yaani viongozi wetu sijui, sijajua kwamba upigaji, yaani shida ni upigaji umezidi, kwa sababu unaposema kwamba tumefungia kiwanja, maana yake palikuwa na changamoto katika ndani ya pitch na uwanja haswa tunaangalia kwenye pichi. Baada ya pitch ikiwa iko na standard, ndipo tunafika nini kwenye masuala watu sio kukaa. Sasa wanasema waliifunga, maana yake pichi ilikuwa na changamoto. Pitch tayari sasa baadaye amefungulia, maana yake pitch imekamilika. Sasa imekamilika, mvua imenyesha kidogo tu, mvua masaa mawili tu, tayari kiwanja kimejaa maji kama tuko mto nani, yaani mto Ruaha. Unachukua ndoana mpaka kabisa, unaweka pale pale, unavua samaki. Kiwanja ambacho kama yaani kimefunguliwa juzi tu, akina Chuga sasa hivi pale wanavulia samaki, ni kama uongo, nenda sasa hivi utakuta kina Chuga pale wako na ndoana zao wanavua samaki, kiwanja ambacho kimefunguliwa juzi tu hapo. Na sio hiko tu, kuna viwanja viko vingi, cha Tabora kile cha Tabora ndio hivyo hivyo, kinafunguliwa kinafungwa, kinafunguliwa, yani wanafungua alafu kicheza mchezo mmoja tu wanakifungia tena. Viongozi wasimamizi wa mpira nchi hii, mimi nafikiri kwamba ni wakati umefika sasa vijana waweze kusimama, yaani waweze kushika madaraka makubwa ili tuendane na kasi. Unajua shida ni moja, kuna watu wanang'ania madaraka lakini hawawezi kuendana na kasi ya dunia inavyotaka. Bodi ya ligi imelala mno. Wallace Karia ni mzuri, lakini ana changamoto nyingi, na kama kuna watu huko wanamwangusha, afanye maamuzi kama rais wa mpira nchi hii. Mimi nimesikitishwa sana, nimesikitishwa sana na nitazidi kusikitishwa sana kwa kitendo cha leo kilichotokea, eti mechi kuahirishwa na eti baada ya mvua kunyesha, na hiyo mvua shida yake imeshakata, yaani mvua imeshaacha kunyesha, yaani mvua imenyesha na mvua imekata tayari, lakini uwanja hautamaniki, watu wanavulia samaki. Lakini kwa sababu asili ya sisi ya Tanzania huwa hatuiachi, ndio kitu ambacho sisi kinatusumbua sisi. Tuko bize kuchumia matumbo yetu, hatuko bize kwa ajili ya kuleta maendeleo. Mimi nachoka, mimi nachoka sana.
Malaika, shukrani sana.